Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo nawaletea darasa hii, darasa ambayo hususan kwa wazazi wa Kiislamu na hata wale ambao si Waislamu. Kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa Novemba, basi anza kumsomea dua hii mtoto wako yule ambaye anajiandaa na mitihani, yule ambaye anajiandaa na mitihani. Dua hii kama utamsomea mwanao yule ambaye anajiandaa na mitihani, ukamsomea siku 9, siku 7 kabla, siku 10 kabla, basi mwanao atakwenda kufanya vizuri sana katika mtihani. Wallahi ladhim, dua ndio moyo wa ibada. Dua ndio silaha ya Mtume anasema kwamba dua ni silaha. Kwa hiyo nenda kamfanyie dua hii mtoto wako, na kama ataweza basi mkaririshe ahifadhi mwenyewe, alafu awe anasoma mwenyewe dua hii biidhnillahi taala. Na mimi kipekee dua hii nitaiandika hapo chini kwa Kiswahili, ili yule ambaye atataka kuichukua basi aweze kuichukua hapo chini kwa Kiswahili. Maana watu wengi wanalalamika, tuandikie Kiswahili, tuandikie Kiswahili. Basi nitaiandika hapo chini kwa Kiswahili ili yule anataka kuchukua basi aiweze kuichukua biidhnillahi taala. Sasa kwanza isikilize inaposomwa, alafu ukichukua ujue unaisoma vipi. Maana unaweza kuwahi kuichukua alafu ujue inasomwaje. Isikilize alafu ujue dua hii inasomwaje biidhnillahi taala, ili na wewe uende ukaitumie na uende ukaifanyie kazi. Ni darasa fupi sana siku ya leo inshallah. Pana njia mbili za kufanya hapa, nisikize vizuri. Pana njia mbili za kufanya. Njia ya kwanza, unaweza ukawa unayasomea maji dua hii, alafu ukampa mtoto wako kila siku akawa anakunywa kabla siku 7 kabla mtihani. Ama njia ya pili, unaweza ukatumia kwa njia ya kumsomea. Kwa njia ya kumsomea, unamkamata, unamsomea kwenye sikio lake la upande wa kulia na utamsomea kwenye sikio lake la upande wa kushoto. Utamfanyia zoezi hili kila siku asubuhi kabla kutoka jua. Yaani akiamka ile asubuhi kabla kutoka jua, utamfanyia zoezi hilo kama ule mtoto unaishi naye pale nyumbani. Lakini kama hauishi pale nyumbani, sababu kuna wengine wanasoma kwa boarding, au mwingine yuko hapa, baba yuko Tanzania, mtoto yuko Kenya, yuko Uganda, huwezi kumwambia njoo nikusomee dua, hapana. Bali utachukua jina lake mwenyewe, utamsomea dua kwa jina lake, na dua yenyewe ni hii hii utamfanyia wewe mzazi kama mzazi dua hiyo. Na kama mzazi utakuwa na wewe mwenyewe kusoma hujui, basi mtafute ustadhi, mtafute mwalimu amsomee, lakini amfanyie siku 7 kabla hajaingia katika chumba cha mtihani. Siku 7 kabla hajaingia katika chumba cha mtihani. Kwa hiyo nimekupa njia tatu hizo ambazo mzazi unaweza ukazitumia. Njia ya kwanza nimesema unaweza kumsomea kwenye maji akawa anakunywa kila siku yale maji kwa siku apate nusu lita tu atakuwa anakunywa. Ama njia ya pili, unaweza ukawa unamsomea sikio la kulia na sikio la kushoto kwa muda wa hizo siku 7. Lakini kama atakuwa yuko mbali, pengine anasoma yuko boarding, basi huwezi kwenda kumtoa boarding. Kwa hiyo utakuwa unamsomea kwa kusudia kwa jina lake tu. Utakuwa unasoma hivyo inshallah ndani ya siku hizo 7 biidhnillahi taala. Na wallahi alazim, kwa uwezo wa Allah mtoto wako atafanya vizuri sana katika mitihani yake hiyo ambayo anayokwenda kuifanya. Twende sasa nikakuelekeze. Nitaisoma hii dua na nitairudia mara mbili. Nitaisoma na nitairudia mara mbili. Utaanza hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inni as'aluka annaka anta Allah Arrahmanir Rahim la ilaha illa anta alwahid alwahid alahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad alhayyul qayyum alhannan wal mannan badi'us samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya dhal jalali wal ikram. Allahumma zidni ilman wa fahman. Allahumma zidni ilman wa fahman. Hapo utarudia mara 7. Allahumma zidni ilman wa fahman. Allahumma zidni ilman wa fahman. Ya kashifa al-asrari ya alima sirra wal khafiyati ikshif li al-ujub an al-wujuh al-ulum wal as'ila hatta atla alayya haqiqatiha wa ahfidhni anil khataya au dalalati wa antal muwaffiqu fi kulli amri wa anta allama al-uyubi. Allahumma urzuqni fahma an-nabiyyin wa hafidha al-mursalin wa irhama al-malaikati al-muqarrabin bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sayyidil awwalin wal akhirin. Inaishia hapo shekhe. Nairudia kwa mara pili, sikiliza vizuri sana, na kama utakuwa hujaelewa nipigie. Hapana, usinipigie, nitumie tu message nitakujibu kwa namba hii ya 0756 81 11 mwisho 26. 0756 81 11 mwisho 26. Wanaokaa nchi za nje ama nchi za nchi ya nje, yani nje ya nchi, wataanza kwa alama jumlisha 255, alama jumlisha 255. Lakini wanaokaa Tanzania wataanza na 0756 81 11 mwisho 26. Nairudia tena dua hii inasomwa hivi. Utaanza Allahumma inni as'aluka annaka anta Allah arrahmanir rahim la ilaha illa anta alwahidul ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad alhayyul qayyum alhannanu almannanu badi'u samawati wal ardi ya badi'u samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya dhal jalali wal ikram. Allahumma zidni ilman wa fahman. Hapa mara saba. Allahumma zidni ilman wa fahma ya kashifa al asrari ya alima sirra wal khafiyati ikshif liya al hujub anil uyuhi al ulum wal as'ila hatta atla alayya haqiqatiha wa ahfidhni anil khataya au dalalati wa anta al muwaffiqi likulli amri wa anta allama al ghuyubi. Allahumma urzuqni fahma an-nabiyyin wa hafdha al-mursalin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sayyidil awwalin wal akhirin. Insha Allah utaisoma hivyo, mkaririshe mwanao kama ataweza kuhifadhi hifadhi, awe anayesoma mwenyewe biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.